Premier League leaders Police FC are showing no signs of slowing down, more so after defeating Posta Rangers 1-0 in the match day 25. Our sports reporter Duncan Mutua has been following up on the team's training session and the push to be crowned champions at the end of the season and has prepared the following report. Take a look.
As the final whistle blows in each match, the dream of Kenya Police FC winning the 2024-2025 Football Kenya Federation Premier League title gets closer and closer than ever.
It's promising, though we need to take on to the finishing line seriously.
Kuanza ligi tulianza slow, so ilitupatia kazi ngumu sana kujaribu kupanda hiyo table mpaka kufika pale tuko. So far imekuwa ni kama mlima, lakini tunashukuru Mungu pale tumefika, tunaona tunaendelea vizuri.
Kenya Police FC finds itself at the summit of the league table with 48 points, just a point ahead of the fierce rivals Tusker FC and 5 points ahead of defending champions Gor Mahia.
Tunaendelea kupush kila siku kwa mazoezi kwa sababu I think the more tuna train hard, the more tuna play hard, na itakuwa easier for us kuenda kucheza game kama tuna train hard. Kile kocha na make sure tunafanya ni kuweka mazoezi yetu ikuwe juu.
Na kuna mambo mengi bado tunafanyia kazi, kwa hiyo tuna grow each and every day in each and every game, inatupa picha ya kazi tumefanya.
And as the season races toward its conclusion, Kenya Police FC will continue to face fierce competition from Tusker FC and the defending champions Gor Mahia. But with 11 matches left, their destiny is still in their own hands. They are eyeing the ultimate prize, the Kenya Premier League title.
Sisi pressure ni kuambia tunayo ni hiyo moja, ni kuhakikisha tuko bora kuliko gisi tulikuwa last time au last sisi tulikuwa jana. Kwa hiyo ni it's one of our jukumu la kuhakikisha kuwa tunabadilika. Mambo mengine ya kuchukua na ubingwa wala nini, hilo ni kawaida. Tumesaini kwa hilo, tunajua ni hilo ni taji, ni naweza kusema ni njaa ya kila mchezaji, ni njaa ya sisi wote as a team. We need it, need to achieve it.
The struggle.